Saseni, Mko poa?
Poa poa poa. Yes.
Sasa nimesikia hii area mko na malalamishi. Nasikia sasa watu wa hii eneo wako na malalamishi sana. Sasa malalamishi yenu ni gani? Nimekuja hapa ili nisikie hayo malalamishi yenu.
Yes.
Yes.
Ndio.
Sisi hatuna hata malalamishi. In fact sisi hatulalamiki, ni kitu kidogo tu, ombi letu.
Okay.
Sisi tunaambia matajiri wa hii area
Okay.
wanatupa yogurt ikiwa ime expire.
Very bad.
Hiyo si wataua watu. Unatupa yogurt ime expire. Si utaua watu.
Utaua hata living organisms.
Ebu ngoja, unajua jitaua watu, kwani huwa mnakunywa?
Hapana, hatusemi tunakunywanga yogurt. Lakini wakitupa yogurt, at least watupe yogurt ikiwa nusu, ile wanakunywanga wanabakisha, lakini si ikiwa ime expire, ikiwa ime expire itaua mtu. Hatusemi tunakunywanga.
Okay.
Hatukunywangi ama tunakunywanga?
Hapana. Unajua yogurt hata mtoto anaweza toka acheze naye.
Acheze naye.
Okay.
Imumwagikie.
So wewe ukunywangi?
Mimi sikunywangi, hiyo ni ya unajua ikiwa ime expire inaharibu environment.
Yes. Okay.
Na sisi kama vijana tunalinda environment ndio tumesaliwa wapi?
Si ndio?
Tumesaliwa hapa.
Sasa
Yes.
Yes.
kama juzi mwingine ametupa kuku ya Christmas.
Yes.
Alafu to make the matter worse amechanganya na diapers.
Kuku unachanganya na diapers ni kuku imepikwa, imepikwa mzuri.
Hiyo ni kuwa na roho mbaya.
Okay.
Unataka kuua watu.
Unataka kuua watu.
Sasa si unajua kutupa ni kutupa. Ukiwa na kitu yako hata ukitupa haina shida.
Hapana, unajua kunafaa kuwa na dustbin ya chakula na dustbin hizi vitu zingine za kutumia.
Ya chakula Zingine.
Okay.
Unajua kitu kama diapers ni kitu very harmful.
Harmful.
Hata kwa environment, Ukiweka kwa soil tu hivi inaharibu everything.
Kwa environment.
Hii vile mna complain, mnakulanga hizo vitu?
Hapana.
Hapana, tukuzia tukuli.
Tunakula kuku aje?
Sisi ni environmentalist.
Tuna actually ni kujali maslahi ya watu wengine.
Masingara.
Kama juzi sasa mtu mwingine hapa ametupa chapati na mafuta na chumvi.
Na chumvi. Mafuta.
Na ina chumvi. So, I wonder tunaishi na akina nani?
Hiyo ni roho gani, roho mbaya?
Are we living with aliens?
Ndio?
Sasa wewe ulijua aje hiyo chapati haina chumvi, haina mafuta?
Ai.
Vitu zingine ni basic. Ni basic.
Sasa hii macho yetu ikiona chapati haina chumvi ama sukari inaweza kata kujua.
Si ndio? Huwezi kataa kujua.
Sio amkulangi na unaangalia tu unajua ina chumvi.
Haina ndio tunasema wasitupe haina chumvi. Kama unataka kutupa kitu at least hata Bosco ile ndogi inaweza kula.
Inaweza kula. Na kama haina chumvi, at least weka chumvi.
Weka chumvi. Kitu kama hiyo. Alafu kitu ingine sijui kama wanataka kutuua na baridi na pneumonia.
Kwa nini?
Juu kitu wa kwanza ni aje unaweza weka wifi na ikuwe ni free. Watu Watu wanalala chini.
Bro. Bro.
Tutashikwa na baridi.
Kama mimi juzi nililala pale kwa hizi mahindi ziko hapa juu.
Sasa kwani kuna shida gani? Si mtu akiweka wifi anaweka kwa nyumba yake. Kwani kuna shida?
Weka kwa nyumba yako, lakini kuweka free ikuwe inatumiwa na kila mtu, hiyo ni kumaanisha sisi tutalala chini.
Hiyo ni hatia. Kama umeweka free, weka at least ikuwe public.
Public.
Ikuwe public ya kila mtu.
Yes.
Unaona? Mambo zingine ni basic.
Ni basic.
Unajua tunajifunza kuishi kama binadamu.
Okay.
Kuishi pamoja. Alafu kitu ingine bro, sijui watoto kwa plot wanaongea kizungu, sisi tunakaa bubu. Juu watoto kwa plot wote wanaongea kizungu.
Yes.
Sasa mtoto kuongea kizungu shule, shida iko wapi? Amepeleka mtoto wake shule amesoma. We shida yako ni gani kwa hiyo kizungu?
Shida ni sisi.
Shida ni
Utaongea kizungu aje sisi tukae kama bubu?
Unajua sasa hivi kama kuongea foreign language.
Si at least tumfunze hata Kiswahili tuongee kidogo.
Si ndio? Kama mtoto wa jirani hapo ameniita stupid.
Stupid.
Sikuwa na kitu ya kusema nikasema yes.
Yes. Ulisema yes.
Si ndio bro, nilikosa kitu ya kureply.
Bro, ni noma.
Yes, na si hiyo tu. Sisi hata kazi hatuendangi siku hizi.
Mbona msiende kazi?
Unajua kuna mama wanaoga kwa plot.
Hatuendangi?
Sasa wanapitanga hapo bila leso. Unaona? Na mostly wanapitanga saa 10. Na si ati hatunawaangalia. Hapana.
Hatuangalii, sisi hatuangalii.
Amuangalii.
Sisi hatuwaangalii.
Hatuangalii.
In fact kama mimi nakuanga short sighted. Si unaona mimi ni mshort?
Kwanza mimi sionangi kabisa.
Si unaona mimi ni mshort bro? Na nimevaa short.
Si ndio bro?
Bro, mimi siwezi ona.
Wanafanya tusiende kazi at least tungojee hiyo masaa ipi tutoke.
Wapita ndio tuto.
Hatusemi tunawaangalia hiyo masaa.
Okay.
Yes. Alafu kuna hii kitu ingine ya kupiga makofi kwa plot.
Usiku.
Hauoni mtu mwenye anapiga unasikia kill me, niue, choke me.
Nimeshangaa kwani kuna ghost.
Kuna ghost kama ni kanisa kunapigwa makofi usiku. Yes, si sisi tuito tunajua kupiga makofi na mwenye anauawa tumuone ni huyu.
Makofi. Kwanza.
Mimi nakuanga praise and worship.
Wewe unakuanga praise and worship?
Si ndio?
Si pia mimi bro nakuanga choir master.
Yaani wanafikiria tuko devil worshipers.
Si ndio? Kitu kama hiyo?
Eh.
Yes.
Nikiripotia kituo cha Ole Wako TV katika eneo la Dongo Kundu, mimi ni wako Rose Akoko.
God have mercy upon us.
Zoea hiyo sauti.